Karibu tena katika weekend nyingine tena ambayo ipo chini ya off season. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Michael Kashinde, Charles Abel, Molandi, Judith pamoja na Philip Nkini, tukiwa tunaangalia yaliyojiri katika magazeti ya michezo, tunaita kurasa za mwisho. Lakini kwa wale ambao wadadisi wa mambo, kurasa za mwisho hakuna siku hizi ni nani, hata front page, hata front page, hata kwa mbele.
Kurasa za mwisho kwenye kuna habari za michezo.
Ukisema mwisho ina maana kwa nyuma, umeona eh? Lakini kuna magazeti kwa mfano kama Mwana Sports, siku hizi gazeti la Molandi liko kwenye mtandao, alafu kuna gazeti kama
Kuna Mwananchi, kuna
Msimbazi.
Wananchi.
Msimbazi ambayo yanaandika kuanzia ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho na habari za michezo.
Kwa hiyo tupo katika off season, lakini ni kutaarifu tu kwamba katika off season Simba yuko Misri katika mji wa Ismailia, alafu Azam wako Zanzibar.
Misri, Zanzibar.
Leo wanarudi mjini
Bila shaka maana
baada ya mechi ya jana. Matokeo
ilikuwa ni 4.
4.
Mawili mawili. Yaani moto ulipozimikia umewakia hapo hapo kwa Faisal Salum akifunga mabao mawili, moja mabao mazuri sana aliyofunga, lakini mshambuliaji mpya Junior Blanco naye akifunga mabao mawili. Mtu kweli kweli. Nilikuwa nimekaa na mtu mmoja akasema, mbona kama Dube hivi, kuna huo mfanano huo, kwa namna ambavyo umemwona kuna mfanano wa kidube kwa sura, yani muonekano.
Huwezi jua duniani kuna wawili wawili wanasema. Anyway, lakini ameshinda 4.
Kwa 4, mshambuliaji Junior Blanco akifunga mawili na Faisal Salum Feitoto.
Blanco, Blanco, Blanco. Ni Blanco? Blanco. Sawa. Ndio hivyo, wanataraji kurejea Dar es Salaam leo nahisi, alafu kesho wataelekea Morocco kwa ajili ya kuanza off season nje ya Tanzania. Yanga nao wanaenda Afrika Kusini eh? Wameanza Avic, wanakwenda Afrika Kusini tarehe 18 na kule watashiriki mashindano ya Toyota.
Yanga wana Toyota.
Nimesikia sikia kama kuna Augsburg, nimesikia kama kuna mchezo wa Augsburg ya Ujerumani.
Wana mchezo dhidi ya huo mimi mwenyewe nausikia kama nausikia wa Kaizer ambao huo uko confirmed na Azam TV itauonyesha tarehe 28 itakuwa mbashara kupitia Azam Sports 3 HD.
Huo Augsburg mbali na ule wa Kaizer Chiefs. Aha.
Kwa hiyo huo ndio uko confirmed.
Okay.
Huo mwingine pengine waandamizi watakuwa na satari.
Kwa hiyo hatujasikia chochote kuhusiana na michezo ya Simba, lakini tunaamini kwamba lazima kuna michezo ya kirafiki itachezwa kule Ismailia. Kingine, wenzetu Coastal Union ambao wapo katika mashindano ya kimataifa Afrika.
Yeah. Afrika Mashariki na Kati.
Jana matokeo ngapi ngapi? Matokeo yao ngapi ngapi jana?
Jana ilikuwa jana juzi.
Jana, ya? Juzi eh?
Jana wamefungwa.
Jana wamefungwa
Pamoja na Singida nao wamefungwa. Yaani timu za Tanzania ambazo zinashiriki kwenye michuano hii zote zimefungwa hapo jana.
Kwani Coast alifungwa na nani?
Coast Cup. Eh?
Coast na JKU.
Costa alivuka na JKU.
JKU ambao nao ni ya Tanzania, si ndio?
Kwa hiyo Watanzania wamefungana.
Ya eh?
Watanzania wamefungana.
Lakini Singida kafungwa na mgeni.
Hivi si ametoka Singida kabisa au?
Atacheza mechi ya kuhitimisha.
Lakini atakuwa akatoka maana wamefungwa zote.
CECAFA,
Hamna best loser.
kwenye CECAFA Zanzibar ni mwanachama au
Hata kama ipo kaka, amepoteza mechi zote mbili.
Anasimama mwenyewe.
Hamna best loser.
eh?
Anasimama mwenyewe.
Anasimama mwenyewe kwenye CECAFA.
Ah, okay. Sawa.
Kwenye CECAFA.
Michael, hamna best loser.
Umesikia, na kwenye CECAFA
Mimi maana yangu mimi
Anasema mwenyewe.
eh?
hamna best loser.
Sina hakika.
Katika mashindano haya
Makundi yako matatu. Zinapita timu mbili mbili.
Naambiwa ipo, naambiwa best loser ipo.
Zinabakia tena zingine mbili hizi timu So best loser ipo Michael, usimtoe Singida bado hajatoka.
Okay.
Best loser ipo eh?
Best loser ipo.
Hajatoka.
Haya.
Kama anashinda mchezo wake wa mwisho.
Kwa hiyo pale hivi Lawi alionekana katika namna moja ama nyingine, hata kwa kukaa jukwaani tuweze kuthibitisha
Alikuwepo jukwani mechi ya kwanza kasikosei.
mechi ya nani?
Ilikuwa mechi ya kwanza nani ya ufunguzi, ilikuwa mechi ya pili, alikuwepo jukwani.
Alikuwepo jukwani.
Alikuwepo jukwaani. Baada ya mechi msemaji wao akamchukua akaenda naye kwa waandishi wa habari, akazungumzia ile scenario ambayo tulikuwa tumeshasema hapa ya kwamba bado ni mchezaji wao, naye mwenyewe akiwa amesimama hapo hapo anamsikia ambacho msemaji anakisema. Sijamuona kwenye
Angekuwa mchezaji wao angesafiri.
Angekuwa Ismailia.
Mchezaji wao angesafiri.
Na anasemaje, angekuwa mchezaji wao angemtumia. Angekuwa mchezaji wao angesafiri. Na wengine hapo hapo wanakuambia angekuwa mchezaji wao wangemtumia, au wakwambia wamtumie waone.
Sasa
Kwa sababu mgogoro wa kisheria tayari ushaingia hapo.
Philip, unaonaje Philip mwandamizi?
Mimi kauli yangu ni ile ile ya kwanza. Yaani wote wafanye watakavyofanya, lakini ule mtoto acheze mpira.
Coast mchezaji wako. Hiyo kauli hujaisema.
Nilisha kusema hapa hapa hapa.
Aisha kusema hapa.
Aishaisema.
Yaani wafanye watakavyofanya Simba na Coast, yani waamue vyovyote, lakini yule mtoto yeye acheze mpira bila kujali ya kwamba atacheza timu gani.
Haya, gazeti la Mwana Sports limekuja na formation ngapi? 1, 2, 3. Takriban formation 3 ikiwa inazungumzia formation za bwana mkubwa Gamondi. Na kusema kweli gazeti ukiliona limependeza kwa namna ambavyo picha zimekuwa zikitumika. Huyu jamaa mimi nahitaji huyu designer siku moja aje.
Namtaka lini?
Mtoe Charles mweke yule jamaa aje.
Sawa.
Sawa. Wiki moja fulani hivi aje hapa huyu jamaa designer tuzungumze naye. Alafu uliahidi utaletea magazeti mengi yani design tofauti.
Au kunipa go ahead. Kunipa go ahead nakuletea.
Okay. Katika gazeti la Mwana Sports kwa mbele, maanake kama mtu ameweka mbele hapa tunaruhusiwa kudadavua kwa sababu inaonekana, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo tunaweza tukasoma kama mtu ameandika na maandishi makubwa, hamna cha kuficha ficha. Sawa bwana Philip?
Unaruhusiwa.
Kama vipi waje tarehe 8 mwezi wa 8 hivi ndio Abel.
Tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 8, 8 8.
Tarehe 8 mwezi wa 8 hivi tulitamka viwanja vitakavyochezwa. Mtu ana matamanio Matamanio.
Matamanio.
Tarehe 8 mwezi wa 8 inabidi TFF watupe kiwanja cha kucheza. Tarehe 8 mwezi wa 8. Hiyo ni siku ya
8 8.
8 8. Okay. Gamondi afunguka, Mkude mambo magumu. Lakini kabla ya kuanza kipindi mlikuwa mnamzungumzia Mkude hapa.
Yeah, na huyo Mkude kama ambavyo unasema mambo magumu huko. Nafikiri ni gazeti hilo eh? Na gazeti pia mimi mwenyewe nilisoma likimzungumzia Mkude.
Mkude.
Bila shaka mambo yatakuwa magumu.
Gazeti la Uhuru kasikosei hilo.
Aha.
Ilikuwa la Uhuru eh?
La Uhuru, angalia ndani.
Wakati unaangalia angalia kuna formation kwenye gazeti la bwana Philip pamoja na Abel kwamba formation ya kwanza ya Gamondi ni 4-3-3. 4-3-3 formation ya kwanza. Formation nyingine ni 3-2-4-1. Formation nyingine 4-2-3-1.
4-2-3-1.
Kuna maneno ameviweka hapa vidogo dogo. Katika 4-3-3 wanasema nina furaha kwa kuwa tuna timu kubwa. 3-2-4-1 sasa tutaamua uanze na nani aanzie benchi. Msimu uliopita kuna eneo. Alafu 4-2-3-1 kuna eneo la kiungo ndilo lenye pressure zaidi, kwani mafundi dash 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 dash. Alafu na hapa sikupata mwamko kidogo hapa, nisome ya 3241. Sasa utaamua uanze na nani aanzie benchi. Msimu uliopita kuna eneo dash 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 dash. Gazeti la nani, lakini picha ni nzuri kusema kweli.
Yeah.
Kuna Aziz Ki, kuna Chama, kuna Pacome.
Picha inavutia.
Inavutia.
Na hicho nilisema nitamuuliza ndugu yangu kabisa Molandi.
Kuna Gamont.
Hii picha kuna namna ambavyo inazungumza.
Ya.
Picha ya Gamont ya picha gani?
Hiyo picha hii hapa, watu watatu hao, wachezaji watatu hao.
Ya wachezaji.
Kuna namna ambavyo inazungumza eh?
Hata wewe unayo hapo.
Hata wewe unayo hapo.
Yeah, picha hii hapa.
Kwa hiyo imetrend eh?
Ni picha ambayo kimsingi imetrend kwa kiwango kikubwa.
Ngoja nikwambie mimi na
Mtaalamu vibe huyo.
Eh?
Huyo mtaalamu vibe.
Wa
Wa Yanga mpiga
Mpiga picha wa Yanga.
Mpiga picha Yanga.
picha wa Yanga, Mu vibe.
Mimi wewe hiyo kanyosha mikono Aziz Ki. Na hii hivyo Na hii
Ya, kama anapiga dua hivi.
Piga dua anaelezea.
Unajua nini? Mimi naomba nielezeni nilivyoelewa.
Ehe.
Au tuanze na Philip Mkina.
Anza na wewe kwanza, afu tuje sisi kwanza.
Yaani hapa mgeni ni Chama. Umeona ana sura ya upole upole, yani mimi nime au Chama. Alafu hapa mwenyeji zaidi Azizi.
Ni Azizi.
Mwenyeji anayefuata hapo ni Pacome. Umenielewa? Kwa hiyo unaona Azizi katamalaki na mamlaka.
Mzee wa baraza hapo.
Umeona eh? Ukiachana na mamlaka ni superstar, uongo kweli?
Ni kweli.
Wote
Na wote ni ma superstar kwenye hilo.
Ngoja kwanza, unani ni superstar. Na wote wamesema ni star.
Yeah.
Ni mfungaji bora. Sawa.
Kwa msimu uliopita.
Kwa hiyo ana kila sababu ya kutoa maelekezo.
Na
Unaweza ukasema nani Aziz Ki ni mchezaji kocha?
kwa mfano Ana hiyo sifa.
Nimesema mimi
Kwangu mimi ni mchezaji ambaye ana hiyo sifa ya kuelekeza wenzake uwanjani.
Yaani kocha mchezaji
Hata
Mchezaji kocha.
Kocha mchezaji pia patia vizuri, sema kocha mchezaji.
akitoka nje ya uwanja bado ana hiyo sifa.
Kocha mchezaji. Niseme kocha mchezaji. Philip, unazungumzaje?
Kuhusu picha au kuhusu nini?
Kuhusu picha na kocha mchezaji.
Picha kwanza ni nzuri, ni timing nzuri ya picha.
Timing nzuri eh?
Yaani ukifuatilia kwenye picha ambayo imetrend wiki hii, hiyo picha nafikiri imeshika namba moja.
Picha imetrend. Hata hii hapa, hata gazeti hili hapa.
Ndio hiyo hiyo nafikiri, yani aina moja ya picha. Imeshika namba moja kwenye picha ambayo imezunguka sana kwenye mitandao na imekuwa ikitumika sana kwenye ushabiki.
Ushabiki. Unasema mpige picha nani?
Huyu anaitwa Mu Vibe.
Jina lake ndio hivyo?
Ile maarufu ndio jina hilo.
Yaani jina lake maarufu ndio hilo. Huyo picha tu ndio imempa kazi Yanga.
Ka trend.
Na historia, yani kumbukumbu ndogo. Picha ambayo alipiga against Yanga ndio iliwashawishi Yanga kumchukua. Yaani hiyo ndio story ambayo nilipata kutoka kwa watu wa ndani wa Yanga.
Against Yanga ipi hiyo?
Huyu ndo mtu pekee ambaye alipiga picha ya goli ambalo Gede alikataliwa game na JKT.
Miaka ya nyuma.
Yaani kama unakumbuka kuna mpira ambao ulipigwa, Gede akapiga mpira wa kuvuka mstari.
Nakumbuka.
Linesman akasema sio goli, kama unakumbukumbu, yani ile goli ya Yanga.
Yeah.
Sasa yule Mu Vibe alipiga picha yani ule mpira ukiwa umekaa kaa kwenye yani katikati ya ule mstari. Kwa hiyo kama ule utata yani hata watu wa Yanga wenyewe walipoa kwa sababu ya picha zake. Mu Vibe.
Naye huyo aje. Naye tumuite huyo.
Aje.
Umeelewa?
Tunaanza wiki ijayo eh?
Aje yule inabidi aje. Kuna yule wa kuna yule designer
Jumamosi tunaanza na designer wa Mwanaspoti.
Unajua kuna kitu kimoja, unajua nani? Philip. Nikisema kuna kitu amekizungumza nini Chazi, yani off camera, unajua creativity ndio ambacho ubunifu unaweza kusema, kwa maana kwamba ambao upo. Ukiangalia hiyo picha kama ni kwanza moja, of course usikute labda ulikuwa unazungumza kweli, ama either ikawa mpiga picha kama kutengeneza picha. Kama jana nikaa kwenye page ya Yanga ya jana. Kuna picha moja imepigwa, wapo watu watatu mabeki wa Yanga, central defenders zote. Kaanza Mamunyeto kavaa jezi namba 3, akaja Baka kavaa jezi namba 4, kama sikosei namba 5 siku akavaa Dickson Job. Wamesimama watu watatu afu wameipa kamera mgongo na zimepigwa namba tu nyuma.
Hapa kama mabeki wetu hao. Unaona wakati tena baadaye kapiga picha nyingine wanatembea. Wamesimama moja, wengine wanatembea, tena ya pili kapigwa mbele. Kama wanazungumza wanaelezana. Kwa hiyo unaona kwamba ni jinsi gani kwamba ni ubunifu wa mpiga picha, yani wao wenyewe na mpiga picha na hata wenyewe nani kitengo cha digital.
Sasa
Na nitakupa na huyo huyo kwa kuongezea hapo aliposema Moland, wiki iliyopita ofisa habari wa Yanga alikuwa iko Mbeya, yani kwenye ziwa Nyasa kule. Huyu Muvaibu aliona watoto wanapiga kasia, yani wapo kwenye mtumbwi, watoto wawili. Alichokifanya alivua jezi yake, yani jezi yake ambayo ameivaa, akapa wale watoto wafanye nini? Washike ile jezi na jina la Chama. Kwa hiyo mtoto mmoja anapiga kasia, mwingine kashika jezi ya picha ya Chama.
akatwanga picha. Nimeiona hiyo picha.
Zimetembea wiki nzima.
Nimeiona. Lakini kwa namna ambavyo tumeona magazeti ya leo, magazeti karibu yote, asilimia kubwa ambayo tuko nayo hapa yametumia hii picha ambayo chanzo chake ni kimoja, ambayo kwa tafsiri ni kwamba wameipata kwenye ukurasa wa Yanga ama kutoka kwa mmoja wa watu wa ndani wa klabu ya Yanga.
Hiyo picha Yanga waliziachia hizo
Sasa swali
Waliziachia tu.
picha.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kama umeipata kwenye ukurasa wa Yanga, maana yake ama tafsiri ambayo inakuja hapa ni kwamba sasa hivi kuna kao tofauti, waandishi hawaendi tena kwenye mazoezi kama ambavyo Judy amekuwa akizungumzia mara kadhaa kwamba wao walikuwa wanaenda kwenye mazoezi karibu kila siku za hizi timu. Sasa hivi kwa tafsiri hii ya picha, kama magazeti karibu yote ya michezo yanafanana picha, maanake mazoezini pia tuendi.
Kuna ule msemo wa CPA, yani ile CPA sasa ukiangalia wachezaji ndo Chama, Pacome na Azizi, yani ndo hiyo imetengenezwa.
CPA.
Kuna combination ilikuwa inatengenezwa
Chama Pacome.
Chama, Pacome, Azizi.
Chama, Pacome na Azizi.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo yani ni picha ambayo kwa kweli imetembea sana na yani ilikuwa ukisoma hata kwenye komenti za watu kuna watu wanakuambia hii picha kuna watu hawapendi kuiona, lakini ndio hivyo. Yani ilikuwa ni saa nyingine inatumika kama ile kuwasema wapinzani, yani vitu vingi kwa sababu ya Chama kuwepo, kwa sababu nafikiri ndio ilikuwa picha ya kwanza ya Chama kupiga na mastaa wenzake aliowakuta Yanga, kama hapo Azizi amemkaribisha kama alivyosema Philip. Pacome naye ambaye sio mgeni sana, lakini naye kwake ni kama mwenyeji. Kwa hiyo ilikuwa ni picha ambayo imetumika pia ni sana kama ile pia kuwa nani, yani wapinzani ambao swala la Chama kama lilivyokuwa linafanya mvutano.
Kwenye swali langu sasa, kwa tafsiri hii inaonyesha kwamba waandishi tena hatuendi kwenye mazoezi ya hizi timu.
Yeah. Ehe.
Ni sahihi kusema hivyo?
Hapana, yani inategemea kwa sababu mwandishi anapoenda mpiga picha tuseme, anapoenda kwenye mazoezi anaenda anakuwa na idea yake, yani unatafuta picha ambayo unaitaka wewe, kwa sababu picha ni nyingi, mchezaji ambaye unamtaka au yani picha ambazo unataka gazeti lako liuze ni tofauti. Ukisema unachukua labda picha ambazo kama hivyo Yanga tu wenyewe wameweka labda kwenye app unachukua, ndo kama hivi inatokea magazeti umeona karibu yote, yani kunakuwa hakuna zile picha za gazeti lina picha yake yenyewe yani ya kujiuza. Kwa hiyo nafikiri inaweza hivi inasaidia, lakini pia ni muhimu pia kwa wapiga picha kwenda pia.
Niongezee kitu Niongezee kitu hapa kimoja.
Nani Nkini kakaa muda mrefu sana. Nkini, kwa picha hizi, tafsiri hii, waandishi tunaenda tena kwenye mazoezi ya hizi timu. Yanga wako Avic Town na mara kadhaa tumekuwa tukiona picha ambazo kwenye magazeti zinajirudia. Tafsiri yake ni kwamba tunazichukua kwetuka kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ama Twitter wa Yanga. Tafsiri yake ni kwamba hatuendi mazoezini. Niko sahihi kusema hivyo?
Unaweza ukawa sahihi lakini usiwe sahihi kwa 100% kwa sababu nilishawahi kusema tena hapa hapa. Kasema siku hizi kilichotokea ni tofauti na hapo nyuma ilivyokuwa, ya kwamba ukiangalia Yanga nao siku hizi ni media house. Yaani nao wana sehemu yao ya media ambao wanahitaji nao wawe na vitu vyao vya kuwavutia wasomaji waingie kwenye page yao, waende kwenye nini, wana lazima content zao wazizuie, yani wazilinde ili ziwe za kwao. Ushanielewa vizuri? Picha kama hiyo ukienda mazoezini wewe unaweza ukaipata ukaanza kuisambaza, lakini ukiangalia imeanzia wapi? Imeanzia kwao. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima wajilinde kuwa na hivyo vitu.
Ukienda Avic leo huwezi kuingia tu kwa sababu unaweza kuingia. Mwanzo tulikuwa tunaenda kwenye mazoezi ya Simba tunaingia tu, Yanga tunaingia tu. Lakini sasa hivi lazima ufanye mawasiliano, wakati mwingine utume hata na maswali, bwana nataka kuja kuzungumza na Chama, unataka kuja kuzungumza na Chama nini? Lazima wavichukue vile vitu vyote wajue kwamba unataka kuongea nani, ndio wakuruhusu. Na wanakuruhusu baada ya kuwa wenyewe wameshajiridhisha kwamba wameshachukua sehemu kubwa, unaelewa, ya yale maswali ambayo labda wewe ungeenda kuuliza. Kwa hiyo nayo siku hizi ni media house, mnashindana. Ukibahatisha ukipata, yaani kwamba umeenda ukabahatisha ukapata picha labda inakuwa nzuri zaidi.
Okay. Okay.
Okay.
Kagame Cup leo ipo eh?
Yeah.
Kagame Cup, Al Hilal na Red Arrows. Red Arrows leo hii mechi itakayochezwa pia kesho mechi itaonyeshwa ya nani eh?
Saa 12.
Ya fainali ya Euro.
Yeah. Spain na Uingereza.
Spain na Uingereza. Usikose kufuatilia hiyo mechi saa 4 usiku yenye maneno Spain na
Mimi naenda na timu yenye makelele mengi. Yenye makelele mengi ndo naenda nayo.
Uingereza.
England.
Eh?
Ile ni England.
England, eh.
England ndo naenda nayo.
Kuzungumzia Uingereza wajua ni dola kubwa. Wales, Scotland zote zinakuwa huko.
England, yes. Uko sawa. Spain
Mimi naenda na timu ya makelele.
wewe na makelele. Bila shaka yule pale ni Argentina, lakini sasa simuelewi.
Mimi timu yote itakayocheza na England nitakuwa kwenye hiyo timu.
Eh?
Kwa hiyo tushakuwa wawili.
Yaani mimi nilivyo.
Kwa Hispania.
Yaani timu yote itakayocheza na England, mimi nitashabikia hiyo timu inayocheza na England.
England.
Hispania kwa hiyo.
Kumbe umenikataa.
Hispania.
Molandi?
Molandi.
Spain.
Aha. Mkini?
Mimi kauli yangu haina tofauti sana na ya Charles.
Na wewe Spain.
Yaani against mimi nakuwa against England kila wakati.
Okay. Judy?
Mi Spain baada ya Ufaransa kutoka.
Kwa muktadha huo, mi Spain.
Kwa Philip?
Kwa muktadha huo babu bingwa, kwa muktadha huo bingwa niko pale, bingwa ni Hispania.
Niko mwenyewe. Hispania.
Niko pale mapema kabisa, nasema mapema leo Jumamosi.
Mapema sana. Sana. Yaani mapema sana.
Mechi ni Jumapili. Bingwa ni Hispania.
Mapema sana.
Niko pale, nimekaa pale.
Na nimeona mjadala wa mfungaji bora washambuliaji, wachezaji almost 6 wana mabao matatu, na miongoni mwa wachezaji ambao watacheza fainali ni wawili, Dani Olmo pamoja na Harry Kane bila shaka, ambao wana mabao matatu. Maanake kama hawa hawatofunga watakuwa wamelingana. Kuna kasheshe kwenye Golden Boot, eh?
Hamna kasheshe. Ukisikiza statement ya UEFA jana imeondoa utata wote. Wamesema zawadi itamhusu kila mtu ambaye kaongoza kufunga mabao. Kwa hata wakilingana watu 10, kila mchezaji atapata kiatu chake.
Kwa hiyo
Aha.
Yaani hawaangalii sijui penalty, hawaangalii sijui foul, hawaangalii sijui assist. Yaani wewe kama umefunga na mmelingana, kila mmoja anapata haki yake.
Okay. Nini maana ya Yanga Azam mfupa laini Afrika?
Habari hii
Eh?
kwenye ukurasa wa Mwananchi, ukurasa wa nyuma.
Yanga Azam mfupa mlaini Afrika.
Judy, tuanzie kwako.
Sijaipitia story lakini
Yani kwa headline.
Kwa tafsiri hii ambayo
ni headline, yani kama inaniambia ni kwenye ile mashindano ya klabu bingwa timu ambazo wamepangwa nazo.
Kwa nini ni laini?
Nafikiri labda kwa sababu yani timu namna zilivyopangwa, ingawa mimi sijaona kama ni laini kihivyo kama watu walivyofikiria. Kwa mfano mechi kuna ya Azam anaanza na APR ya Rwanda,
Aha.
ya Yanga yeye ataanza na Vitalo ya Burundi.
Yanga ataza Vitalo.
Vitano.
Yes. Ya, ingawa kwa APR unaona kama sio nyepesi, yani kama watu wanavyochukulia kwa Azam.
Coast na
Onze Bravos Maquis ya Angola. Timu aliyowahi kuchezea Saidi Maulidi SMG.
huo mfupa mbona kama
Kwa
eh?
Sio mgumu sana kama watajipanga.
Sasa bahati mbaya ambayo yani ambayo wengi
Wewe.
Kama
Wewe.
wameizungumzia sana ni kama yani Azam hata kama akivuka mbele ndio kuna
watajipanga sio mgumu sana.
Kuna mfupa mgumu.
mambo magumu, ndio hapo kwa Azam. Lakini ukiangalia kama Yanga
Mfupa mgumu kwa Azam baada ya kuvuka hapo ni upi?
anakutana na Pyramid ambaye yani mshindi kati ya Pyramid
Kwani Pyramid ka?
Na JKU
na JKU.
Pira mabomeni.
Yani moja kwa moja unaanza kuona Azam mbele kuna nini?
JKU wamemfunga Coastal ujue.
Yani yani unakuwa unaangalia yani
Wanaweza kwenda kumfunga Pyramid alafu akaja kucheza na Azam.
Babu, mpira unadunda.
Mbona kama mnacheka?
lakini mpira unadunda kwa sababu Azam sasa hivi wamepania kwamba watafanya vizuri.
Sasa mbona mnacheka jamani?
Tunaamini wanaweza wakafanya makubwa ambayo watu hawataamini.
Kwenye
Jana Pyramid kafungwa.
Yes, 3-2.
3-2.
Kafungwa.
3-2.
Mayele alifunga.
Mayele kafunga na Wessam Abu Ali naye kafunga.
Kwa hiyo Mayele anazidi kuongoza.
Mabao 14, huyu mabao 13.
14 sasa hivi.
Jana nilikuwa na mazungumzo hii na nazungumza cup.
Mabao 9 kwa Wessam.
Jana nilikuwa na mazungumzo na mwenyekiti wa Azam FC Nasoro Faza.
Usiseme wanamtaka na yeye. Naona atamaliza watu.
Akasema target ya Azam wanapenda wafike mbali. Lakini target ya Azam FC, so hiyo tunawekeana target hapa
Kabla msimu kuanza ili
Yani Yanga labda msimu huu atasema sio tena stage. Labda target Yanga inawezekana ikawa kwa nusu finali. Inawezekana wakasema hivyo, au Simba wakasema bwana, sisi huku kombe hili dogo tunafika mpaka finali au tunachukua ndoo.
au tunachukua ndoo. Inawezekana.
Target ya Azam FC kwa mujibu wa Faza mwenyekiti wa Azam FC ni kufika
Mwenyekiti.
Vipi tena babu?
Makundi.
Sio makundi au nusu.
Hivi target inaanzia wapi?
Si makundi babu?
Target
Makundi.
Target zinaanzia popote, hata ukisema kwamba
hata hapo hapo preliminary.
Hata hatua ya awali,
Target inategemea wewe mwenyewe tu ulivyo umeamuaje.
uishie nani
Ukisema target yangu mimi ni kuisha preliminary.
Kuna mwingine target yake ni kufuzu tu.
Hapo kapita.
Hatua ya awali basi.
Haya, raundi ya kwanza.
raundi ya kwanza.
Kapita.
Makundi.
Makundi.
Makundi sasa.
Makundi eh?
Na kama ndivyo basi hiyo kauli mimi pia nimewahi kuisikia.
Sasa mbona kababu?
Ila awamu hii ilikuwa inatoka kwa mkuu wa idara ya habari Zaka Zakazi, ambaye yeye alisema malengo yao ni hatua ya makundi kwa sababu hawajawahi kufika.
Kwamba makundi. Zaka Koni. Kwa hiyo tunasubiri malengo ya Yanga, ya Coast, ya hata timu nyingine za ligi kuu. Malengo yao vipi? Simba atachukua ubingwa?
Labda tupate overview ya timu zetu zimesajili na zinaendelea kusajili. Tukianzia kwa mfano mathalan na timu ambazo zinashiriki kombe la shirikisho, Coastal Union wamesajili, tumeona maingizo mapya, lakini pia Simba nafasi zao general overview ya
Nafasi zao Afrika au nafasi zao hapa nchini?
kwa namna ambavyo wamesajili na uwezekano wa kufanya vizuri
Mimi bwana, hiyo timu ya Angola hiyo Branco nini?
Bravo.
Onze Bravo.
Onze Bravo.
Ya Makizi.
Branco ni yule wa Azam FC eh? I said
Sio Blanco, Bravo.
Bravo.
Bravo. Ni timu ngumu. Timu ngumu. Simba anacheza hatua ya pili anasubiri, si ndio? Azam APR. APR timu ngumu.
Yeah.
Yes.
Ushindani utakuwepo.
Eh?
Ushindani utakuwepo.
Ushindani utakuwepo. Haya, Yanga Vitalo. Upinzani utakuwepo nafikiri.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hakuna cha mfupa mlaini eh? Gazeti la Mwana Sports wanasema mfupa mlaini, Mwananchi wanasema mfupa mlaini.
Mwananchi. Mfupa mlaini.
Timu zote ni ngumu.
Nafikiri usome.
Eh?
Nafikiri usome. Ukisoma baadaye utaelewa.
Nisome?
Ukisoma baadaye utaelewa. Yaani ukishanunua gazeti lako ukikaa ukisoma utaelewa.
Nisome baadaye peke yangu.
Kwenye vidokezo sita kwamba idadi ya klabu za Tanzania katika michuano ya CAF msimu huu, msimu ujao ambao unatarajia kuanza mwezi ujao.
Timu sita, maana yake bara timu 4, visiwani timu 2. Lakini pia kidokezo kingine ni quotation, na ruhusiwa kusoma Inasema kitu kikubwa makocha zingatie mbinu, aina ya mechi hizo, matokeo yanapatikana kwa mbinu na sio ufundi mwingi. Ni maneno ya kocha Idi Cheche, miongoni mwa makocha ambao waliwahi kupita Azam FC kama utakumbuka vyema. Kwao ni michuano ambayo inahitaji mbinu nyingi. Mbinu nyingi, sio ufundi. Na timu zimesajili mafundi kweli kweli.
Okay, baadaye tutapata fursa ya kuzungumza na mashabiki kupitia mwenzetu Ally Bakari kuweza kupata nao maoni yao yako vipi. Lakini kabla tujaanza kipindi, katika meza yetu hapa Philip Nkini alisema magazeti yametamalaki na njano njano.
Usajili umeendelea. Yeah. Asilimia kubwa magazeti Hili ni Msimbazi.
Njano. Njano.
Kwa hiyo hii obvious itakuwa probability kubwa ama uwezekano mkubwa wa kuwa na rangi nyekundu ni mkubwa kwa sababu ni gazeti la Msimbazi.
Hili ndio lile la Msimbazi.
Vivyo hivyo kwa gazeti la
Sema wamejitahidi sana katika picha. Huyu alizuia, huyu ni kama nani? Osimhen. Au?
Kaziba sura. Hiyo ni style ya kushangilia bila shaka.
Headline inasemaje?
Weka bando vyuma bado.
Weka bando vyuma bado.
Simba ya hamia kwa Nigeria. Huyu si Osimhen huyu.
Manake
Hebu
Victor Osimhen anatakiwa na Chelsea bwana, anatua Simba.
Sio.
sio Osimhen.
Sio.
Huyu.
Napoli havai jezi hizo.
Kwa lazima avae hivyo babu.
Ni mimi nachoamini ni aina ya ushangiliaji.
Kichwani. Kichwani.
Asikuwa kila mwenye nywele ya pinki babu ni Osimhen.
Kapaka kofia.
Hata anavyofanana babu, labda umekaa mbali.
Sio Osimhen bwana.
Sio?
Sio.
Mimi mbali
Kwani Philip, kwa
Ngoja.
si.
sababu umesikia Nigeria ndio maana
Kuna headline nyingine hapo chini nzuri sana.
Ehe. Ni kweli. Ngoja nimalizie kwanza hii. Weka bando vyuma bado. Ni baada ile ya kwanza Simba ya hamia kwa Nigeria ya kwanza. Headline ndogo ya pili ni baada ya dili la Mpanzu kufa. Ya tatu, au Bin Kramo atakiwa kumpisha. Tumeona hapa Mpanzu kosa, tumeona hapa Kramo kosa, tumeona hapa kwa huyu ambaye tunadhani anaitwa Aluku. Huyu mchezaji anaitwa Aluku lakini ni kutoka Nigeria. Tumeona bonge la tiki. Sasa headline anayoitaka Nkini, huyu sasa ndio kocha. Huyu sasa
Ndio kocha.
Ndio kocha.
unajua nini, pre-season ina vitu vingi.
Hamna vitu nani?
Vipo vitu vingi. Afumua kikosi chote, aanza upya, ataka soka la pasi na kasi, mastaa wote wamkubali. Umenielewa?
Headline imesemaje?
Huyu sasa ndio kocha.
Huyu sasa ndo kocha. Kwa vidokezo hivyo. Huyu sasa ndo kocha.
Tafutane baadaye.
Si pasi nyingi.
Sawa.
Mastaa wamemkubali, huyu ndo kocha.
Sasa ngoja nikwambie. Headline kama hii msimu uliopita. Huyu sasa goalkeeper. Si umenipata? Umenipata? Wakiwa ng'ambo kwenye kambi. Huyu sasa goalkeeper.
Kwenye gazeti hili hili.
Unajua
Sio gazeti hili hili.
Hebu
unakumbusha kauli ya nani ya Mediali. Striker akisimama tu piga cross.
Yaani ni mrefu eti anafanya hivi.
Ikiwekwa cross ni wa. Haruki huyo. Wa.
Hebu kwanza rudia kwenye vidokezo hapo.
Kwenye vidokezo.
kwenye blabwa.
Kwanza Benchika mwaka jana gazeti moja wapo liliandika vilio sasa basi.
Basi.
Yaani hapo kwenye vidokezo hapo kwenye
Rudi hapo kwenye
Haya, naanza
vidokezo.
hapa
na huyu sasa ndio kocha. Kidokezo cha kwanza, afumua kikosi chote, anza upya.
Hapo stop.
Ni stop vipi babu?
Ah, yani hapo yani kwanza.
Afumua kikosi chote, anza upya.
Kikosi kipi sasa? Kikosi kipi ambacho akifumua yeye?
Cha Benchika. Cha Benchika.
Sasa asilimia kubwa wachezaji wameondoka, maana kikosi
mpaka bwana amna kikosi.
Hebu tukipange kikosi cha Simba sasa cha msimu ulioisha.
kishafumuka kabla ya yeye kutambulishwa,
Pale Wakongo waliobaki, ngoja kwanza. Pale Wakongo waliobaki ni
ambao walikuwa naanza.
Wakongo waliobaki pale ni
Ayubu, anza na kipa.
Shabalala,
Anza na goalkeeper.
goalkeeper.
Wale ambao wamecheza tuseme regular kwenye msimu uliopita.
Mimi swali langu ni moja. Mimi wala si, yani swali langu mimi ni moja.
Si ndio?
Kafumua kikosi chote, katengeneza kipi? Hicho kipya ni kipi?
Si hawa kina nani Waluku wakina Debora.
Kipa si ndio kinasukwa sasa hivi.
Na Mukwane.
Unajua mimi kwani kocha ana siku ngapi mazoezi?
Babu.
Na siku ya pili, eh? Hii leo ya pili.
Hapo unajua yani Chazi achana na hiyo kwanza Chazi.
Ya pili au ya tatu?
Kwa hiyo kafumulia kikosi hotelini
Unajua
Hii sasa hii ilivyo ni kwamba ufumuaji wa huyu kocha inawezekana labda Lacred. Ngoja basi, inawezekana Lacred na inawezekana Lacred nafasi unaocheza ya goalkeeper haikufai, ucheze ukacheze ushambuliaji.
ile
ndo ndani ya siku moja.
Philip, nikuulize na mimi nikuulize moja.
Kwa hiyo ndani ya siku moja ndo kashajua wachezaji wote.
Philip, nikuulize subiri Chazi.
Kwa nini isiwezekane?
Nikuulize swali moja, sawa? Toka amefika kule amecheza mechi ngapi? Moja.
Hapo
Nani wamecheza mechi wapi wamecheza?
Kwa amefika kule amecheza mechi ngapi? Kocha kamuona. Moja. Pili kingine
Wamecheza mechi moja au
Hawajacheza.
hajacheza, yani anasema
nimuuliza wamecheza mechi hata mechi, wamecheza hata mechi moja.
utata kaka?
Sentence yake na utatu.
Moja.
Azam TV.
Pili kingine sawa. Mazoezi aliyofanya mpaka sasa hivi ni mazoezi unajua ni ya fitness tu.
Kwanza hata fitness. Ukimsikiza jana unajua mlimsikiza vizuri kocha.
Physics tu wewe.
Kocha nani?
Amefanya mahojiano exclusive na Azam TV.
Kocha nani?
Kocha wa Simba Fadlu.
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 Jana amefanya exclusive na Azam TV. Akasema kwamba programu ambayo ameifanya kwa jana na pia ataifanya leo.
Leo Jumamosi
Ni programu ya acclimatize. Yaani anafanya program kwanza wachezaji wazoee hali ya
ya hali ya hewa.
Hali.
yes.
Hali ya hewa ya Misri.
Yeah, ndio alichokisema cha kwanza, kuadapt, adaptation. Yaani program za adaptation ambayo itafanyika kwa siku 3. Ambayo tayari siku 2 ishafanyika na leo tena inafanyika. Alafu baada ya hapo sasa, ambapo sasa anasema sasa baada ya hapo ndo anakuja na program zingine.
Adaptation, ukitumia adaptation
Umeona? Ndio maana yani kikosi, ndio maana yani hoja ya kufumua kikosi
Yani
haina mashiko.
Kwenye hiyo adaptation anazungumzia hali, kuzoea hali, sio kuzoea hali ya Misri.
Adaptation, kuzoea hali. Adaptation ilivyo ni iko katika maeneo hayo anayosema nani Abeli, lakini adaptation nyingine wale wachezaji wapya kwa adapt na mazingira ya timu pamoja na labda viongozi pamoja na nani technical bench nini kwa ujumla.
Mazingira.
Yaani kwa mfano labda kama wewe si ulishasoma Njuka nini mwanafunzi Njuka kipindi chetu, unafahamu hilo neno?
Naelewa.
Form 1A.
Njuka form 1.
Form 1.
Njuka.
Mwanzoni pale.
Inawezekana watoto wa 2000 hawajui hili bwana.
Ndio maana mtesa Michael hapo.
Naelewa.
Kumbe umeikuta.
Naelewa.
au katamkia,
Njuka.
Nimeikuta hiyo.
au shule zingine ilikuwa inaitwa katamkia, yani ukiingia unakatwa ule mkia ule.
Umeelewa?
Njuka nafikiri ndo asilimia kubwa hata sisi tumelitumia.
Hata nyie? Sasa ndo wale wachezaji wapya wale wanaweza kawa njuka.
Mimi niweke taswira kwenye hilo gazeti la Msimbazi. Naomba nisome ile quotation nani kidokezo kimoja ambacho kinasema fumua kikosi.
Siko cha mwisho. Sijafumua kikosi.
Nisome cha pili au cha kwanza kinaendelea?
Kila ambacho anazungumzia amefumua kikosi.
Hiki hapa. Naanza upya. Huyu sasa ndio kocha.
Okay.
Headline kubwa ya kwanza ambayo inapingwa na Bwana Abel, afumua kikosi chote mkato, aanza upya.
Headline ndogo.
Sawa, bei hata mimi napinga hiyo.
Sasa hapo mimi niweke taswira.
Imeishia hapo. Ndio imeishia hapo.
Imeishia hapo.
Niweke taswira yangu hapo. Inawezekana Unajua kocha anapokuja anakuja na mipango yake na kila kitu chake. Naingia sasa kwa mwandishi. Yaani mimi nipo kwenye mawazo ya mwandishi alichokuwa nakiwaza. Amefika kikosini ameambia bwana, kama ulikuwa na namba first 11 isahau kwanza. Tunaanza upya.
Hapo hajafumua.
Charles alikuwa na maana kwamba
Si ndio kafumua kama
Hapo hajafumua.
badala ya kusema
No.
Ayubu ya Kledi ulikuwa na uhakika wa namba, sasa hivi tunaanza upya.
afumua asema aanza kusuka kikosi. Umeelewa?
No.
Hiyo ndio ilikuwa inaleta maana.
Michael, kauli hiyo huwezi kusema hapo wamefumua.
Kwani video Abel.
Je, wale ambao walikuwepo wakiweza kumshawishi wakaendelea kucheza?
Kwani Abel, kwani kocha lazima aangalie wachezaji wote kwa kutumia physical hivi moja kwa moja? Si kuna video?
Kwa hiyo ndo kafumua.
Ndio sasa ndo amekuja bwana, mimi la inawezekana kawaambia pale bwana tunafumua. Tunaanza moja. Kwa sababu ana background ya video.
Sasa kama wanaanza moja hajafumua, kwa sababu mimi hoja yangu na mimi naomba nisikilizwe.
Aha.
Mwalimu anakuja, maana yake anaweka namba yote yaani kikosi chake first 11 iko open.
Iko tupu yani.
Ane perform anafanya nini?
Anapata nafasi
Anapata nafasi. Na hii ndio character makocha wengi wanavyoingia. Na ndio maana wanasemaga hata kama kocha akitimuliwa akija kocha mwingine ndani ile mwanzoni ana perform kwa sababu kila mchezaji anataka kufanya nini?
kumuonyesha mwalimu kwamba anastahili.
Mimi swali langu lilipo, hao wachezaji wa zamani ikitokea wamemshawishi mwalimu kuliko wapya, wakipangwa, tutaendelea kulifaa kwamba kikosi kimefumuliwa?
Kwa sasa haya hapa nimeambiwa Abel yuko sawa. Sahihi.
Ni kweli.
Yaani wazo lake ni yuko sahihi kwamba akifumua na kukisuka. Yaani ni vitu ambavyo Abel alikuwa anasema. Kwa hiyo yuko sawa.
Iko sawa kabisa.
Kwa siku ambazo amekuwa na timu na kwa sababu bado hatujaona hata lineup yake ya kwanza inaonekana vipi kwenye hapo kidogo kuna namna. Lakini
Abel amejaribu kuelezea akagusa mpaka jana alifuatilia mahojiano, kwa hiyo ameshawishi tuseme kaja na point
kaja na point kuntu.
Kipengele cha pili.
mambo ya adaptation sijui nini amesema
Kipengele cha pili.
Kuna habari kwenye
nini kipengele cha pili ya headline.
Kipengele cha pili hapo. Hapo hapo ni hiyo story.
Haya, tuachane na afumua kikosi chote aanza upya, tumemaliza.
Hiyo tumeshaimaliza, hiyo sishaisha.
Ataka soka la pasi na kasi. Kwanza huyu mwandishi huyu
gazeti linaitwa Msimbazi.
mwandishi ngoja kwanza. Ngoja unajua mashairi ya wanamuziki
Yaani tukiwa tunasema tukumbushe kwamba gazeti linaitwa Msimbazi. Yanaishia na vina.
yana
Vina.
vina vinavyofanana.
Vina na mizani.
Ukiangalia hapa, weka bando vyuma bado vinaendana, si ndio chache?
Mimi kwanza headline nimeipenda.
Weka bando vyuma bado, yani inaendana kivina vina.
Bado. Yeah, inanoga.
Vina ni kama ni kama na rap hivi.
Weka bando vyuma bado.
Mziki wa kufoka foka huo.
Nikizungumza hivyo uelewe, lakini kwa maandikiyo
Naelewa.
haya, pasi na kasi. Pasi na kasi.
Pasi na kasi.
Pasi na kasi. Pasi na kasi.
Vina hivyo.
Umeona? Haya, tumeishia hapo. Pasi na kasi. Anataka pasi na kasi.
Pasi na kasi. Kwenye.
Kasi, pasi, pasi na kasi.
Kwenye hiyo video ambao Chazi anasema aliangalia Azam TV. Mimi mwenyewe pia niliipitia.
Ya kocha.
Na swali ambalo aliulizwa, nafikiri aliulizwa kuhusiana na safu ya ushambuliaji, ambayo Afrika na duniani imekuwa na shida sana ya kupata washambuliaji bora. Akasema, alijibu vizuri sana, akasema yani timu ili ifanikiwe lazima ifunge. Usipofunga ina maana utapata sare au utafungwa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima hiyo kazi aifanyie mazoezini.
Kwa hiyo mkini hapo soka na pasi hapo ndo nazungumzia.
Sasa subiri basi kwanza babu. Nitarudi kwenye hiyo headline. Kwa hiyo hivyo vitu lazima avifanyie kazi wapi? Mazoezini. Kwa hiyo wakati anafanyia kazi mazoezini lazima wawe wanajifunza sana jinsi ya kushambulia, lakini lazima wacheze kwa kasi. Kwa hiyo hiyo namtetea mwandishi. Hiyo namtetea mwandishi.
Kwa hapo yuko sahihi.
Kwenye hiyo ndio maana nilitaka hiyo ya pili ya kwamba mwandishi inawezekana amepita kule kule ambapo kocha anataka. Sasa hiyo nyingine ya tatu ndio sijui.
Ipi ya kasi?
Hiyo ya tatu
Ya tatu sasa, headline ya tatu. Mastaa wote wamkubali.
Hiyo sijui.
hiyo kwa sababu ni wao kule,
Hiyo mimi sipo.
Yaani,
hiyo hatuna nani.
Mbona kama Chazi unaangalia hivi?
Kwamba Chazi hajakubaliana hii pia, huu ndio anachotaka kusema.
Sijui sasa moyoni mwake. Mastaa wote wamkubali.
Sifahamu. Sijui. No comment kwenye hilo.
Na wakati huo unazungumzia mastaa, tukumbushane kwamba kwenye gazeti la Habari Leo, Kijili atua Simba, Pili aondoka zake.
Mastaa wote.
Fili aondoka zake, Kijili atua Simba.
Kasafiri. Huyo Kijili kasafiri.
Sasa hiyo aondoka zake,
Huyo Kijili kasafiri.
yupo tayari.
Ikija shaje na timu tayari.
Kule Misri.
Tayari jana tambulisho jana ile jana tambulisho jana ile kaonekana.
Yupo na timu. Na swali langu lilikuwa hapo.
Kwamba
Simba inakuwa na mafullback almost wanne, walinzi wa kulia almost wanne.
Wako wanne. Position moja.
Kwa aina ya uchezaji wake huyu, unafikia anakwenda kuongeza kitu.
Babu hajaelewa babu unajua. Yaani fullback wa kulia wako wanne.
Anakwenda kuongeza kitu gani? Kwa sababu wapo mabeki wengine wa kulia pale Simba, lakini tumekuwa tukiona Mohamed Kapombe ndo bado amekuwa week in week out anaanza.
wako wanne.
Kwa uchezaji wake Kevin Kijili kutokea Singida,
Kapombe wiki hii, Kapombe msimu uliopita alicheza vizuri sana.
ndo nasema kwa huyu ni challenge sahihi, ni mtu ambaye ni sahihi kwenda kumpa challenge Kapombe.
Hapo unajua kuna kitu kimoja. Okay, Kijiji ni mchezaji mzuri.
Ngoja muda tutakuja tupate mashabiki wazungu wakati na Ali za wakati huu, unajua uko Mwenge vipi kuhusiana na, naona magazeti mengi yana picha tofauti tofauti, labda hapo hao kuna picha moja ambayo imetrend katika magazeti na nafikiri hata hapo unaweza ukashuhudia picha ya nini, unasema kwamba CPA picha inaitwa CPA, Chama, Pacome na Aziz Ki.
CPA Chama, Pacome, Aziz Ki.
Hiyo picha mashabiki wanaizungumzaje wakiiona hiyo picha, Ali ukiwa hapo Mwenge?
Filipo Cyprian, hakika ni kweli mimi nimeamkia eneo la Mwenge hapa, eneo hili la mataa pembezoni mwa barabara inayotokea Bagamoyo ikielekea Moroko mpaka Kariakoo. Kiasi nimekusikia kwa uchache kidogo, lakini hasa nafikiri ulikuwa unamzungumzia ile picha ambayo inatokea pale Avic Town ikiwaonyesha Chama, Pacome na Aziz Ki. Bila shaka nafikiri ulikuwa unazungumzia hivyo, na ni kweli kabisa. Gazeti la Wananchi Sports ndilo lina hiyo picha ambayo ulikuwa unaitaja, ni picha ya wachezaji watatu hapo. Watakuja kweli, ndio kichwa cha habari ambacho kipo hapa, lakini chini akiandika kwamba Gamondi afichua siri, Yanga yashusha kiungo fundi, Prince Dube atembeza wosia, ndio habari ambayo ipo katika gazeti hili la Wananchi Sport. Lakini gazeti la Mwanaspoti na lenyewe pia bado limekaa na hiyo picha ambayo Filipo Cyprian umeizungumzia ikiwahusisha wachezaji hao watatu, lakini pembeni akiwepo kocha Gamondi. Na habari kubwa anasema Gamondi afunguka, Mkude mambo magumu, kama vipi waje, ndio habari kubwa ambayo ipo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari huko Simba Sports, kazi ndio imeanza Mukwala aitaka jezi ya Chama. Hebu msikie Mutale. Hao ni wachezaji wapya ambao wametua pale mitaa ya Msimbazi ambayo kikosi chake kipo kule Misri katika jiji lile la Ismailia kiendelea kujifua, na unajua kabisa kwamba kocha Fadlu Davids tangu ajiunge na kikosi hicho ni takriban siku mbili mpaka jana. Leo bila shaka itakuwa ni siku ya tatu. Filipo Cyprian, unajua eneo hili ni eneo ambalo watu wapo na harakati nyingi. Wakati tunaanza hapa tulikuwa na watu wengi, lakini wengine wamekimbia kidogo kwa sababu ya kuendelea na harakati zao. Wacha tuzungumze na wengine wapo huku wakiwa wananunua bidhaa za chakula, kisha tutarudi pale kwenye magazeti pale tuzungumze Na mzee wetu hapa, wapo ndugu zetu hapa wakipata riziki asubuhi hii, Filipo Cyprian. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Upo vizuri mzee wangu?
Kama kawa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Agustino sasa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba mnyama mnyama.
Simba Sports.
Bwana, uone?
Filipo Cyprian, unaona huyu bwana ni shabiki wa Simba kweli kweli. Mara kwenye cover yake ya simu ameweka nembo ya Simba, unaweza kaona logo ya Simba hapa katika cover ya simu yake. Bwana we, Simba Sports ipo Ismailia kule, lakini wananchi wapo hapa Avic Town. Kwanza hebu tuzungumzie kikosi chako msimu huu, usajili wake, wewe umeridhika nao kama shabiki wa Simba?
Nimeridhika nao. Nimeridhika nao. Kwanza upo kamili. Yaani mwaka huu msimu huu ni sako kwa sako kwa bako kama tigo.
Sako?
Kwa bako.
Sako kwa bako, si ndio bwana?
Ndio.
Ndio ya Ahmed Hassan bila shaka. Hebu tuambie sasa, msimu ujao, kuelekea msimu ujao, kwa kikosi hichi cha usajili wako, unafikiri mambo yatakuwaje?
Yatakuwa mazuri. Na 95%. Huwezi kuweka 100% ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni 95%. 5 tunawaachia wengine.
Ile picha ya Chama, Pacome, Aziz Ki umeiona?
Nimeona haitusumbui.
Hauogopi wewe?
Haitusumbui.
Kweli?
Mizee ile.
Sawa. Hebu ngoja tuzungumze na wengine hapa tuone na wenyewe wanasemaje. Bwana, habari yako ndugu yangu? Upo vizuri mzee wangu?
Mimi niko vizuri.
Wewe shabiki wa timu gani bwana?
Yanga damu.
Wewe Yanga damu?
Unauza mbekibada sana.
Umepitia pale kwenye magazeti? Pia habari gani imekufurahisha pale?
Yaani baada ya kuona majembe yale yamesimama mbele.
Wewe
Yaani mwele mwele.
Majembe gani hayo?
Yalo yona kuna Pacome pale, si kuna Azizi, kuna Chama. Kwa kazi.
Unafikiri kwa kikosi kile mambo yatakuwaje?
Yaani mambo safi.
Ulivyoiona ile picha wewe kama shabiki wa Yanga ulijisikiaje?
Yaani hapa nilipo, yaani la nilokuwa nayo sidhani kwamba kwanza sijui nifanyeje yani.
Yaani kwamba tayari ushachukua ubingwa?
100%.
Yaani kwa picha ile tu tayari ubingwa?
100%.
Bwana wewe.
Yeah.
Unayajua yanayoendelea kwa Ismailia Misri?
Hakuna kinachoendelea zaidi ya ushindani.
Sawa. Bwana wewe mbona unacheka sana bwana?
Hamna.
Unaitwa nani bwana? Hebu geukia huko kwanza. Unaitwa Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Rama. Simba.
Wewe Simba Sports? Inakutisha ile picha aliyoitaja huyo bwana?
Hamna.
Umeiona kwanza? Inahusisha wachezaji gani?
Chama hapo kuna Pacome, kuna Aziz Ki.
Wewe bwana ulivyoiona ile hujaogopa?
Siwezi kuogopa kwa sababu wale tuna wagonjwa wale. Wale ni wagonjwa.
Yaani kwamba sio wachezaji wazuri?
Wale wazee.
Hebu tuambie, tuzungumzie timu yako kule Ismailia ya Simba Sports.
Timu yangu inafanya vizuri.
Inafanya vizuri? Inafanya vizuri wapi na wakati bado hata mjacheza mechi?
Kwenye mechi za kirafiki.
Ushaiona tayari hiyo mechi ya kirafiki?
Hapana, sijafuatilia kwenye mtandao.
Sawa. Anasema timu inafanya vizuri lakini bado hajafuatilia katika mtandao. Filipo Cyprian, nirejeshe matangazo kwako kutoka hapa Mwenge. Mimi na mwenzangu Mohamed Mwishe tunamaliza hivyo.
Mashabiki wa Mwenge, na ndio hivyo tunahitimisha kipindi. Kuna ile swali ambayo tumekatisha Morandi.
Alikuwa ni Morandi anazungumzia kuhusiana na Kijili na wachezaji wa upande wa kulia.
Dakika chache Kijili position.
Yeah, okay, position mimi ni usajili ni mzuri wa Simba naweza kusema, lakini kwamba shida inakuja kitu kimoja. Yani kupata nafasi pale mbele ya Kapombe. Ni mchezaji ni mzuri Kijili, lakini kwamba kwa sasa hivi useme kwamba kwenda kumchallenge Kapombe, of course kwa experience yake sidhani kama itaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini kwamba uwezo wake ni mkubwa na heshimu, lakini kwamba challenge mwisho wa siku lazima afanye kazi ya kutosha. Kama either naamini kama mfano mzuri nitoe mfano mzuri kama Yanga wamemsajili nani kwa nafasi ya Kibwana nani yao pasi. Kwa hiyo utaona ni mtu gani ambaye kumpa changamoto kubwa sana na liko wazi hilo. Kwa hiyo binafsi kwamba kwa changamoto kumpa kwa sasa hivi Kijili kwa Kapombe, kwa experience yake, kwa uwezo wake, sidhani kaweza kutoboa. Nafikiri ni muda mwafaka sasa Simba kufanyeje kutafuta mbadala kama either hata international. Mfano mzuri umeona kama sasa hivi nani kwa upande wa Shabalala kaitoa international players, nafikiri wote walioletewa wameshindwa kumuonyesha. Kwa hiyo nafikiri sasa na kidogo kwenda mbele zaidi kutafuta yule mwenye uwezo mkubwa ambaye atakaweza kumfanyeje kumpa ushindani Kapombe. Utaona wachezaji zaidi ya watatu position moja amesajiliwa yupo Kapombe, wapo ni Israel Mwenda, Kapombe, Kijili, wote position moja.
Na
Kwa hiyo naamini wote wanaamini kwamba Simba wote wameona kwamba walokuja mwanzo wote wameshindwa. Kwa hiyo tumuite Kijili, lakini okay, tumpe nafasi Kijili, anaweza naye akaonyesha kitu.
Abuya
Nani Abuya?
Abuya, Duke Abuya.
Ya Abuya, mimi niseme mimi nipongeze kati ya usajili ambao hausemi na uzungumzi sana ni wa Abuya Duke. Lakini mimi binafsi naweza kusema ni bonge usajili ambao Yanga ameweza kufanya, ambao ni mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja.
nafasi zake.
Yule nafasi zote za kiungo anacheza, kiungo namba 6, namba 7, 11, 10 zote anacheza isipokuwa namba 9 peke yake. Kwa hiyo mchezaji ambaye mwenye faida ndani ya Yanga. Kwa mchezaji ambaye position moja tu katika timu sasa hivi mpira ushabadilika sasa hivi. Sasa hivi ni modern football. Mchezaji anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja. Ndio usajili ambao unafuata kufanyika sasa kati ya hizi timu mbili, Simba na Yanga na hata na Azam.
Jude ulimzungumzia Duke kabla hatujaanza kipindi na ukasema ana uwezo mkubwa wa kwenda kuchallenge pale. Kwa aina ya uchezaji wake unamuona anakwenda kuchallenge moja kwa
In fact sikusema kuchallenge, nilisema watu wanamchukulia poa, lakini ni mchezaji aina ya kama Max Nzengeli. Yaani kwa alivyokuwa Singida, Max anapocheza Yanga wanavyomuona Max ndo mambo aliokuwa anafanya Singida. Kwa hiyo ukiangalia pale, yani ni Yanga ni kama wameleta mtu ambaye ana tabia zinafanana na Max Nzengeli.
Okay, asante sana Judith Baleke, njoo waweke walokudharau
Ni
wananchi. Haya jamani, tumefika tamati ya kipindi cha Kurasa kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho katika Kurasa za Mwisho, lakini kesho kuna mechi kubwa ya Hispania na England.
Finali ya Euro
Mimi niko Hispania. Mimi Hispania, Charles Abel Hispania, Molandi Hispania, Judith Hispania, Philip Nkini Hispania. Peke yako wewe Uko England.
niko England.
Bingwa ni Hispania.
Bingwa ni England.
Usikose mechi hiyo kesho saa 4 ZBC 2. Na leo hii basi michuano ya Kagame inaendelea. Kwa sasa tuna mengi, tukutane wakati mwingine.